Said Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Uliza na ujibiwe, wasiwasi wako nini? Uliza na ujibiwe.
A'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwal muhtad wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam, wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, tukifungua kipindi chetu kwa maamkizi ya Kiislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa mara nyingine tena, wapenzi watazamaji wa Africa TV, tunakukaribisha katika mfululizo wa vipindi vyetu mbalimbali vinavyokujia kupitia TV yako pendwa hii, na muda huo ni muda wa kipindi cha Uliza Ujibiwe, kipindi ambacho kinakuwa na utaratibu wa kukujia kila siku za Jumamosi, Jumapili na siku kama leo ya Jumatano. Utaratibu wa kipindi hichi ni kuwasiliana nawe, ni wewe kukupa fursa wewe mtazamaji uweze kupiga simu na kuuliza swali lolote lile ambalo litakuwa linakutatiza. Na hapa tupo kwa muda wa saa nzima, tutatoa fursa ya kupokea simu zenu na hatimaye kupata fursa ya kujibu maswala yenu mbalimbali ambayo mtakuwa mnayaulizia. Utaratibu wetu huo ni kupokea simu kwa nambari ambazo zinatokea hapo mbele ya runinga zenu. Nambari hizo mtatupigia na mtatupigia kupitia nambari hizo moja kwa moja, na vile vile mnaweza mkatumia mtandao wa WhatsApp mkatupigia simu kupitia mtandao huo. Watazamaji wana fursa hiyo kwa muda wote huu ambao utakuwepo mpaka pale tutakapopata mapumziko mafupi na hatimaye kurudi kujibu maswala yenu. Tunachowaomba tu watazamaji, pale ambapo tunapokea simu zenu, basi mpunguze sauti za TV zenu, bali ikibidi mzime kabisa sauti katika muda huo mfupi, na baada ya kuwa tumeshapokea swali lenu, basi mtapata fursa vile vile mtapata fursa ya kurudi tena kusikiliza na kuangalia TV zenu moja kwa moja. TV Afrika ina kusudio la kuwafikia watazamaji, wazungumzaji wote wanaozungumza lugha ya Kiswahili na kuwapatia huduma hii muhimu insha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile kipindi hichi cha Uliza Ujibiwe, kipindi cha Uliza Ujibiwe kina lengo la kuhakikisha kwamba unapata jibu ambalo ni mwafaka na ushauri na vile vile maelekezo muhimu ambayo yataweza kukusaidia katika maisha yako ya kila siku. Uliza Ujibiwe ndiyo anwani ya kipindi chetu, na ni kipindi ambacho kinakujia katika siku hizi ambazo tumezielezea, siku za Jumamosi na Jumapili na siku za Jumatano kuanzia saa 3 ya usiku hadi pale inapotimu saa 4 kamili za usiku. Vile vile mnaweza kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kama vile Facebook, YouTube na kadhalika kwa anwani yetu hiyo hiyo ya Africa TV 2. Ukipita humo basi vile vile utatukuta kwamba tupo hewani insha Allah subhanahu wa ta'ala. Nambari zetu ni kama ambavyo zinatokeza katika TV zenu. Watazamaji wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtazamaji, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Kheri.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Unazungumza na Aisha kutoka Shinyanga.
Nani?
Aisha kutoka Shinyanga.
Aisha kutoka Shinyanga. Karibu Aisha.
Asante. Samahani.
Bila samani.
Mfano kama umeolewa alafu yani unakuta mambo ya ajabu ajabu kwenye simu ya mumeo.
Sauti kidogo, ongeza sauti kidogo.
Halo.
Naam, naam, tutakupata eh? Mtazamaji, naona huyu ametoweka. Aisha, jaribu tena kwa nambari hizo hizo, jaribu tena kutupigia ili tuweze kupata swali lako. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji, salamu alaykum. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam, vipi hali?
Tunashukuru alhamdulillah.
Waalaikum salam.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Waalaikum salam wa rahmatullahi taala wabarakatuh.
Tusikilize kupitia simu yako, punguza sauti ya TV tafadhali. Tunazungumza na nani kutoka wapi? Na huyu naye naona ametoweka. Unapopiga simu, tukipokea simu, hakikisha kwamba umepunguza sauti ya TV yako ili tuweze kukusikia vizuri swala za mtazamaji. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi taala wabarakatu.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Unazungumza na Wastara Mataula wa Kigamboni, Dar es Salaam.
Nani? Samahani?
Wastara Omari.
Naam, Wastara kutoka Kigamboni. Karibu.
Ni swali langu.
Uliza Wastara, ukhti.
Swali langu nauliza, endapo umepata, yani nina dada yangu ambaye ameolewa na mwanaume ambaye kwa zamani alikuwa Mkristo, lakini sasa hivi yule mwanaume baada ya kuoana amebadilisha dini, amekuwa Muislamu. Lakini cha kushangaza watoto walivyozaliwa anawapa majina ya Kiislamu. Je, hapo kwa mfano watoto wakishafikia umri wao kubwa kama wafikia kuolewa, hapo inakuwaje?
Aliolewa na Mkristo.
Gani?
Wastara aliolewa na Mkristo, sio? Je, Wastara unaona ametoweka. Ni Wastara kutoka Kigamboni. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji, salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa taala barakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Wa alaikum salam.
Sauti kidogo.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa taala barakatuh. Unaongea na Hassan Nasrudini.
Hassan, tusikilize kupitia simu yako, kupitia simu yako. Punguza sauti ya TV tafadhali.
Hassan Nasrudini. Unaongea na Hassan Nasrudini, shehe wangu.
Kutoka wapi Hassan? Hassan? Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Nazungumza na Ukhti Amina kutoka Tanga.
Amina kutoka Tanga. Swali lako Amina.
Ndiyo. Swali langu shehe ni ipi hukumu ya maamumu ambaye wakati ameanza swala na imamu lakini akashindwa kumaliza kusoma sura al-Fatiha, baada ya hapo imamu akarukuu,
Maamuma akashindwa kumaliza suratul Fatiha.
akamaliza akashindwa kumaliza sura al-Fatiha, baada ya hapo imamu akarukuu.
Naam.
Swali langu jingine
Naam.
Swali langu jingine ni kuhusu maamuma huyo huyo, wakati anamfuata imamu muda ule ambapo anatakiwa kusoma ile sura Fatiha, akawa ameanza labda na zile sunna nyingi, kwamba labda na ni dua ya kufungulia swala ikawa ndefu, baadaye akashindwa na yeye kumaliza sura Fatiha.
Sauti inakatika Aisha Amina.
Nasema maamuma ambaye badala ya kuanza moja kwa moja kusoma Suratul Fatiha
Ndio. Ndio.
akawa dua na ni dua ya kufungulia swala ikawa ndefu, akashindwa kumaliza Suratul Fatiha. Je, imamu akirukuu anatakiwa yeye arukuu au anatakiwa amalizie? Na kama atarukuu ile rakaa ataipata au hawezi kuipata rakaa ile?
Aha. Na una swali lingine?
Ndio. Hapana, kwa leo ni hilo tu. Nyani.
Asante. Ukhti Amina huyo na maswali yake mawili ambayo anasema. Mtazamaji, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji, asalamu alaykum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Mtazamaji, tunazungumza na nani?
Halo, mimi naitwa Mama Shufaa, nipo Tanga.
Mama Shufaa kutoka Tanga. Swali lako Mama Shufaa.
Mama Shufaa kutoka Tanga.
Naam, swali lako.
Suala langu shekhe, nilikuwa naomba nikuulize kwamba mimi nimefiwa na mume wangu.
Naam.
Mume wangu alikufa, lakini ana mke mwingine ameoa. Sasa huyo mke mwingine yuko kwake, sipajui, na mimi niko kwangu hapa Tanga hapajui. Sasa suala langu liko hivi kwamba mume wangu amefariki, alichokiacha kwangu shekhe, inahitaji nishirikiane na yule mwanamke mwenzangu kugawana, au hiki cha kwangu ni cha kwangu na kile cha kwake kule sikijui kiwe cha kwake, kwa sababu ameniacha na watoto watano, wanaume watatu na wanawake wawili. Kwa hiyo vitu nilivyo navyo vya ndani ni vya kwangu mwenyewe bila kuhusiana na yule mke mwingine, au inabidi nimwite yule mwingine au nifanyeje ili unitatanulie hilo kwamba yule ana vya kwake kule viweje na mimi vya kwangu vinakuweje?
Tumekupata ukhti Mama Shufaa. Na swali lingine?
Be, unasema?
Tumekupata vizuri. Una swali lingine?
Hapana, swala langu sana ni hilo tu Sheikh.
Asante. Na ni ukhti Mama Shufaa huyo kutoka Tanga na swali lake moja ambalo ameliulizia kwa siku hii ya leo. Kipindi ni Uliza Ujibiwe kupitia Africa TV, Africa TV na Uliza Ujibiwe. Ni fursa kwako wewe kupata fursa ya kutupigia simu. Mtazamaji, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Unazungumza na Idi Alipika kutoka mkoa wa Kagera Ngara.
Edi kutoka Kagera. Karibu Edi.
Swali langu ni kwamba
Ndio.
nini hukumu ya mtu aliyempa mkewe talaka? Nini hukumu ya mtu aliyempa mkewe talaka ikawa anaendelea kuishi naye pale ndani, lakini amemtenga chumba, lakini pia ikafika pahala akamjimai kwa tamaa.
Idi.
lakini sio lengo lake kumrejea. Vipi atakuwa katika hukumu gani? Katika hukumu ya zinaa au sio lengo lake kumrejea? Vipi atakuwa katika hukumu gani? Katika hukumu ya zinaa au
Naam. Idi huyo kutoka Kagera na swali lake moja vile vile ameliulizia. Mtazamaji, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Hapa.
Mtazamaji, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Nazungumza na Hasani.
Hassan kutoka
Hasani kutoka Mwanza.
Mwanza. Karibu Hassan.
Asante, nataka niulize kitu kimoja samani shehe.
Naam.
Laiti wewe kwa Muislamu mwanaume hapo kaoa mtu ambaye sio Muislamu akikupikia futari au daku itaswihi kweli?
Kaoa asiyekuwa Muislamu.
Sio Muislamu, wewe Muislamu hapa akakupikia futari au daku inaswihi kweli vizuri?
Una swali lingine?
Hapana, ni hilo hilo peke yake.
Asante.
Haya.
Naam. Hassan huyo na swali lake moja ambalo ameliulizia. Mtazamaji, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Naitwa Hassan. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tusikilize kupitia simu tafadhali.
Nazungumza na Hassan Masoro kutoka Kilosa.
Nani?
Nazungumza na Hassan.
Hassan. Kutoka wapi Hassan?
Nazungumza na Hassan kutoka Kilosa.
Kilosa.
Nazungumza na Hassan Nasoro kutoka Kilosa.
Swali lako Hassan.
Kutoka Kilosa. Kilosa.
Swali lako.
Mimi nauliza kujengea kaburi ni halali kwa juu? Kujengea kaburi ni halali kwa juu?
Kujengea kaburi kwa juu.
Kujengea kaburi
Una swali lingine? Hassan, una swali lingine Hassan?
kuzungushia juu, wengine bwana wanasema ni halali. Na swali lingine ni kuswali msikiti una lipo kuswali msikiti mbele una kaburi ni halali?
Una swali lingine?
Kuswali msikitini, kuswali kwenye msikiti wenye kaburi ni halali? Sina, inatosha.
Karibu tena Hassan. Mtazamaji, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji, asalamu alaykum. Naona huyu ametoweka. Tuna simu tatu hivi ambazo zitatukamilishia, simu tatu za mwisho ambazo zitatukamilishia upokeaji wa simu kwa siku ya leo. Huyu hapa, lakini naona ametoweka. Ametoweka huyu. Ni simu tatu zimebakia ili kukamilisha upokeaji wa simu kwa siku yetu hii ya leo. Mtazamaji, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji, asalamu alaykum. Mtazamaji, asalamu alaykum.
Waalaikum salam. Vipi hali?
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Naongea na Ibrahim kutoka Zanzibar.
Ibrahim kutoka Zanzibar. Karibu Ibrahim.
Swala langu nataka kuuliza kuhusu khitma, je, inafaa katika dini pamoja na 40 ya mtu ambaye alikufa pia inafaa katika dini au haifai?
Una swali lingine?
Na je, na swala langu jingine, je, hiyo mila yetu imejengeka kwamba mtoto anapewa jina kwa muda wa siku 7 mpaka afike siku 7 ndio apewa jina. Je, ni halali katika dini swala hili la kwamba mtoto mpaka afike siku 7 ndo apewe jina?
Una swali lingine?
Sina jengine zaidi ya hayo.
Asante. Naam, ni Ibrahim huyo kutoka Zanzibar na maswali yake mawili haya ambayo ameyaulizia kwa siku ya leo. Tumebakiwa na tuna simu mbili hivi. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Hii ni ya kwanza bila shaka kati ya mbili. Mtazamaji, salamu alaykum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Kwa majina naitwa Mansur Kalendi kutoka Kongo.
Na Mansur kutoka Kongo. Karibu Mansur.
Mansur Kalendi kutoka Kongo, Butembo, Butembo.
Swali lako Bwana Mansur.
Swali langu naulizia kuhusu kundi la Tablighi Jaula.
Naam.
Naulizia kuhusu Jaula, je, yaswihi katika Uislamu ama ni baadhi katika makundi ambayo Mtume alitabiri katika hadithi ambayo anasema ala inna min qablikum min ahli alkitabi iftariku ala 72 milla fa inna hadhihi al-umma sataftariku ala 73 milla thintani fi an-nar wa wahidatan fil janna wa hiya al-jamaa. Nauliza swali, je, ile kundi ya Jaula ni moja katika swali haya? Kwa sababu Mtume maswahaba wakasema, wakamuuliza Mtume akasema, wa man hum ahlu sunna, akawajibu humul ladhina yaktaduna fi muweze kunijuza kuhusu haya inshallah.
Tumekupata Mansuri.
Naam, hiyo ndio swali langu.
Asante, asante. Karibu tena. Tuna simu moja ya mwisho. Tuna simu moja ya mwisho. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji, salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nazungumza na Hussein kutoka Arusha.
Hussein kutoka Arusha. Karibu Hussein.
Naam. Nauliza, mwanaume akibadilisha dini, asante. Mwanaume akibadilisha dini kwa ajili ya mwanamke anaruhusiwa kuoa?
Mwanamume akibadilisha dini kwa ajili ya mwanamke, yaani akasilimu lakini kwa ajili ya mwanamke, si ndio?
Ndiyo.
Aha. Una swali lingine?
Swali lingine sina.
Asante. Karibu tena. Naam, Hussein huyu kutoka Arusha ndio anatukamilishia muda wetu wa kupokea maswali. Tutapata mapumziko mafupi na hatimaye turudi kujibu maswala yenu.
Wasiwasi wako nini? Uliza
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Africa TV. Africa TV ni kiriri cha kheri. Africa TV ni mimbari ya kheri. Africa TV yatosha kuwa ni majlis ya kheri na ya kumtaja Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Toeni wallahi kwa ajili ya Allah Tabaraka wa Taala, na mtakwenda kukikuta kimekuwa ni bora na bora na bora zaidi. Kile ambacho tunakitumia katika matumizi yetu ya kawaida kimetupita, lakini wallahi unayotumbukiza katika kuendesha Africa TV, dawa ikaendelea, Qur'ani ikasomwa, watu wakajitahidi na wao kuweza kuzalisha vipindi vilivyokuwa bora, utakwenda kukikuta mbele ya Allah Tabaraka wa Taala. Allah Allah, usije ukawa umepata hasara na ukatamani uweze kurejeshwa tena ili uweze kutoa sadaka yako, wakati huo tena haitoweza kukunufaisha chochote, itakuwa tayari muda umeshaweza kukupita. Unaweza ukaichangia Africa TV kwa sadaka yako ambalo ndio tunaloliona lina bora zaidi, lakini pia sadaka unaweza ukaigeuza tena upande wa pili Kwa njia ya matangazo, pamoja na kuwa unatoa matangazo, lakini ni kuweza kuichangia Africa TV, kituo cha kheri. Ndugu yangu, nakuomba, as'aluka billah, nakuomba kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, toa sadaka yako, na wallahi na apa, wallahi utaenda kuikuta mbele ya Mwenyezi Mungu ni bora, ni bora zaidi. Wabillahi.
Uliza na ujibiwe, wasiwasi wako nini?
Naam, wapenzi watazamaji wa Africa TV, kwa mara nyingine tena tunakukaribisha kuendelea kwa nasi katika kipindi cha Uliza Ujibiwe, kipindi chako ambacho kinakujia katika siku za Jumamosi, Jumapili na Jumatano kuanzia saa 3 ya usiku hadi pale inapotimia saa 4 kamili za usiku. Baada ya kupokea masuala kadhaa ambayo tumeyapokea, sasa hivi ni wakati wa kurudi kuyajibu, ingawa tutakumbuka kwamba siku ya Jumapili tulikuwa tumebakisha swali la ndugu yetu Abu Faisal kutoka kule Kilimanjaro ambaye alikuwa na swala kwanza kuhusiana na ndoa ya muta. Tulijibu hili kwa ufupi kulingana na wakati wetu, lakini vile vile kumekuwa na maswala mengi ya kuulizia kuhusiana na walionipigia binafsi wakiulizia kwamba ndoa ya muta ni ndoa ya namna gani, alafu aliulizia kuhusiana na kusujudia kipande cha udongo katika Uislamu. Tunajibu kwa kusema kwamba wale ambao wanaulizia kuhusiana na ndoa ya muta, ndoa ya muta tunasema kwamba ni ndoa ambayo ilikuwepo kabla ya utume wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa Arabu na pengine jamii nyingine walikuwa nazo, nayo ni ndoa tunasema kwamba ni ndoa ya muda, ni ndoa ya muda, na ndoa hii ilikuwa inatumika zaidi hasa katika maeneo ya kivita. Maeneo ya kivita watu walikuwa kwa muda fulani wanaoa, akitoka katika vita baadaye wanawachana na huyo na mwanamke. Lakini Uislamu ulipokuja ukaendelea kuwa nayo ndoa hii, lakini baada ya muda, kwa sababu haiendani na akhlaq na utaratibu wa dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukaiua ndoa hii ya muta. Lakini kuna makundi ambao makundi potofu katika ulimwengu bado yanaiendeleza ndoa hii ya muta, na tulitaja kwamba kuna kundi la Rafidha. Rafidha ndio ambao wanaendeleza, na ukiiangalia, na ndio maana muulizaji alisema kwamba wanasema kwamba lau kama si Omar kusingekuwa na uzinifu, kwa sababu ndoa ya muta na uzinifu huoni tofauti yake, kwa sababu tu imepewa jina. Na kwa kweli ndoa hii ni katika ndoa ambazo zikifanyika ni za kumdhalilisha mwanamke. Na bahati mbaya sasa Rafidha wamekuwa na mambo magumu sana ambayo ya kumdhalilisha mwanamke. Kwani kumfanya mwanamke ni kama vile bidhaa tu. Saa hizi anachezwa na mwanamume huyu, baada ya dakika ngapi au masiku mangapi anachezwa na mwanamume mwingine, baada. Kwa kweli ni ndoa ambayo haikubaliki. Kwa hiyo na ndoa ya muta inavyokwenda kwa mujibu wa vitabu vya Kirafidha, utakuta kwamba ndoa hii haihitaji walii, haihitaji mashahidi, ni makubaliano kati ya mwanamke na mwanamume kwamba utabakia nami kwa muda fulani, utanilipa kiasi fulani. Ndio hayo tu yanayofanyika. Na ukiangalia vitabu vyao hawa marafidha ambao wanavyo wanaendeleza ndoa hii, wala hata hakuna haja kwamba kuuliza umeolewa au kuolewa. Na hili ndio tunatahadharisha wale ambao huwa wakati mwingine huwa wanapeleka wake zao, watoto zao, dada zao kwenye makundi, kwenye maeneo wanaokusanyika hawa marafidha na kufundisha huo urafidha wao. Kwa wanawake marafidha, wanawake wana mambo makuu mawili ambayo yako kinyume mno na Uislamu. Jambo la kwanza ni ndoa ya muta, na vitu vya mbele wanavyowafundisha ni kwamba wanawapa fadhila mtu akifanya ndoa hiyo ya muta, jambo ambalo kwamba huwahamasisha wanawake kufanya uzinifu kwa ndoa hii ya muta. Lakini kuna jambo lingine ambalo vile vile wanawake huwahamasisha, wanafasiri aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa namna anavyotaka, kwamba fa'atu harthakum anna shi'tum. Wao hawa marafidha huitafsiri kwamba ni kuwaendea, ni pamoja na kuendea wanawake kinyume na maumbile. Kwa hiyo tuchukue tahadhari sana, ndugu zetu, dada zetu, mama zetu, wake zetu, kuambatanisha na mtu ambaye ana itikadi ya kirafidha.
Mwenye itikadi ya kirafidha, itikadi hii potofu, usimkaribishe kabisa, hasa wanawake, kwa sababu katika vitu vya umbele kabisa wanavyowafundisha ni hivi vya muta pamoja na hii annashiitum, kwa maana ya kwamba kuwaendea wanawake kinyume na maumbile. Kwa hiyo tuchukue tahadhari sana na watu wa namna kama hiyo. Kwa hiyo katika Uislamu haikubali kabisa, ni jambo ambalo linakwenda kinyume kabisa na akhlaqi na sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini nimeulizia swala vile vile aliulizia Abu Faisal kuhusiana na kusujudia kipande cha udongo, katika kwamba kusujudia kipande cha udongo. Naam, kuna hawa marafidha huwa na utaratibu wa kusujudia kidongo. Kuna vidongo hivyo wanadai kwamba hivyo vimetengenezwa kutokana na udongo wa Karbala. Na wao wanaitakidi kwamba Karbala ni eneo tukufu sana, ni eneo tukufu sana. Kwa hiyo unaposujudia unasujudia udongo ambao ulikuwa umetoka katika eneo hilo la Karbala. Kwa hiyo hakuna, ikiwa kwamba utaratibu huu ni utaratibu uko katika mapote hayo makundi potofu ambayo ni kundi hilo ya Rafidha, na Muislamu mwenye itikadi sahihi, Muislamu ambaye anafuata kitabu na Sunna, hapasi, haitakikani pasi, haifai kabisa kuweka itikadi za namna hii na kusujudia vitu vya namna kama hii. Hili ni masuala ambayo tulikuwa tunakamilisha masuala aliyoulizia ndugu yetu Abu Faisal kutoka kule Kilimanjaro. Wastara kutoka Kigamboni anaulizia kwamba kuna mwanamke ambaye aliolewa na Mkristo na sasa huyo Mkristo amesilimu na lakini ana watoto. Je, wale watoto wana majina ya Kiislamu itakuwaje? Tunajibu kwanza kwa kusema hakuna ndoa. Tunajibu tena kwa kusema hili, naomba lifahamike, hakuna ndoa kati ya mwanamke wa Kiislamu na asiyekuwa Muislamu, mwanamume asiyekuwa Muislamu. Hakuna ndoa ya namna hiyo. Tuelewane hili. Vyovyote itakavyokuwa, hakuna ndoa ya mwanamke wa Kiislamu kuolewa na mwanamume asiyekuwa Muislamu. Hiyo si ndoa. Vyovyote itakavyokuwa, hata ikiidhinishwa, hata ikipigwa muhuri, vyovyote itakavyofanya, haiwi ni ndoa hiyo. Hiyo si ndoa, bali ni uzinifu, au pengine tu utakuwa ni uzinifu ulioidhinishwa au uliorasimishwa, lakini si ndoa. Hakuna ndoa kati ya asiyekuwa ya mwanamke wa Kiislamu na mwanamume asiyekuwa Muislamu. Hili naomba lifahamike kabisa na kila mtu alielewe, na wale baadhi ya maeneo ambao sasa hivi kumekuwa na utaratibu, tabia ya baadhi ya wanawake kuhadaliwa na wasiokuwa Waislamu na wakaolewa, waelewe kwamba hiyo si ndoa, lakini ni uzinifu, na uzinifu huu Allah Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kuwaadhibu iwapo kwamba hatotubu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo huyo dada aliyefanya hivyo hakuwa na ndoa kabla ya hapo, na hawa watoto waliowazaa ni watoto wa nje ya ndoa. Hawa watoto waliowazaa ni watoto wa nje ya ndoa, na watoto wanaozaliwa kwa maana ni watoto wa mama, na kwa hali hiyo hawa watoto asili yao ni watoto, kwa sababu mama yao ni Muislamu na hawa watoto ni Waislamu. Hili ndilo ambalo linalotakikana kufahamika. Ndugu yetu Hassan kutoka Mwanza anaulizia kwamba mwanamume ambaye ameoa asiyekuwa Muislamu, je, akimpikia daku hii inakuwa vipi? Inasihi? Tumekaribia mwezi wa Ramadhani ambao wakati mwingine tunasikia masuala ya ajabu sana, masuala ya ajabu sana. Mwanamume wa Kiislamu anaweza kuoa mwanamke asiyekuwa Muislamu iwapo kwamba mwanamke huyu atakuwa ni ahlul kitabi na ni yule ambaye muhsana, itakuwa ni ahlul kitabi na muhsana. Ikipatikana hilo, tukisema kwamba wapo ahlul kitabi mpaka leo hii, kwa sababu baadhi wanawachuoni wanaona kwamba hakuna tena ahlul kitabi. Ahlul kitabi walikuwepo huko nyuma, wako wanawachuoni wanaona kwamba hakuna tena ahlul kitabi. Lakini tukisema kwamba, tukichukua kauli ya baadhi wanachuoni wanaona kwamba kuna ahlul kitabi, basi suala la kupika daku halina tatizo. Kupika daku ni kupika sawa sawa na chakula chengine chochote, ni kupika sawa sawa na chakula chengine chochote kile. Kwa hiyo mtu yoyote yule atakayepika, basi maadamu alichokipika ni halali na kimekipika katika utaratibu unaokubalika kisheria, basi kinaweza kuwa daku na kinaweza kikawa ni futari. Amina kutoka Tanga anaulizia swali la kwanza kwamba maamuma ambaye ameshindwa kusujudu, ameshindwa kusoma suratul Fatiha na imamu akaingia katika rukuu, nini anachotakiwa kukifanya? Tuwajibu kwa kusema kwamba tuelewe kwamba kila mmoja anapoingia katika swala ni lazima aelewe kwamba kuna nguzo.
Nguzo hizi zinapaswa kwamba azitekeleze. Miongoni mwa nguzo hizo ni nguzo ya Suratul Fatiha. Kwa hiyo mtu yoyote yule anapoingia katika sala ahakikishe kwamba katika mambo ya kuyachunga na kuhakikisha kwamba anayatekeleza ni kusoma Suratul Fatiha. Kwa hiyo unapoingia katika sala usianze wewe kufanya kama ambalo swali lako lingine uliloulizia kwamba mtu anafika mahala, anafika anaanza kusoma sura ya dua ya kufungua sala, dua ndefu ya kufungua sala, huku baadaye jambo ambalo ni sunna, baadaye anaacha nguzo mtu anam. Kwa hiyo huu utakuwa ni aina fulani ya ujinga, ni aina fulani ya ujinga mtu kwamba unafanya jambo la sunna alafu unaacha jambo ambalo kwamba ni la fardhi au ni la nguzo. Ndio wale ambao baadhi ya watu ambao mtu anasimama, ananyanyuka, anasimama usiku, anasali usiku, anasali mpaka alfajiri, ikifika muda wa kukaribia alfajiri analala, anapita na sala asubuhi. Huu utakuwa ni aina fulani ya ujinga usiokuwa na maana. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya kwa watu wawili, unachotakiwa kukifanya unapoingia kwenye sala, wewe humjui imamu wako anasoma kwa utaratibu gani. Iwapo kwamba umemkuta imamu ameshaanza kusali, utakapofikia popote pale ukaungana naye, basi kitu unachotakikana kukifanya ni mara tu baada ya kuleta takbiratul ihram unatakiwa uanze kusoma suratul Fatiha, na usome katika hali ya haraka, kwa sababu humjui imamu wako anasoma kwa utaratibu wa namna gani. Kwa hiyo unatakiwa usome kwa haraka suratul Fatiha ili uhakikishe kwamba hii nguzo umeikamilisha. Hili ndilo ambalo tunapaswa kukuelezea. Ikiwa kwamba ulimkuta katika hali ambayo kwamba yeye alishakutangulia, basi utakapofikia ni hapo hapo utaungana naye. Lakini wapo kwamba ulimkuta kwamba yeye yupo katika suratul Fatiha, umeanza naye katika takbiratul ihram ukaanza kusoma suratul Fatiha, basi unapaswa kwamba suratul Fatiha uikamilishe. Hili ndilo ambalo natakikana kulifanya. Kwa hiyo unachotakiwa kuchukulia tahadhari ni kila wakati ambapo unapoingia katika swala uhakikishe kwamba kuna nguzo, na hizi nguzo ni lazima uzitekeleze na uzitekeleze kwa wakati na kwa namna inavyotakikana. Mama Shufaa kutoka Tanga anauliza kwamba, anasema kwamba yeye ameolewa na aliolewa na mwanamume na mume wake, lakini mume wake akafariki, lakini alipofariki alikuwa na mke mwingine, lakini yeye Mama Shufaa hajui mke huyo mwingine yuko wapi, na yeye huyo mke mwingine hajui Mama Shufaa yuko wapi. Pengine tu, lakini Mama Shufaa amejua kwamba ana mke mwenzake. Hili ni jambo ambalo ni la kushukuriwa kwamba yeye anajua kwamba ana mke mwenzake. Hatujui kwamba huyo mwingine naye kwamba anajua kwamba ana mke mwenzake au hajui. Vyema ajue kwamba naye ana mke mwenzake. Na sasa kinacho anaulizia kuhusiana na kile ambacho kiko kwake Mama Shufaa katika vile vilivyoacha na mume wake, tunajibu kwa kusema kwamba alivyoacha mume wako vyote alivyokuwa akivimiliki yeye, basi ni mali ambayo alikuwa akiimiliki, na hii inapaswa kurithiwa, na inapaswa kurithiwa kwa sababu inaonekana kwamba wewe kama ulivyoelezea una watoto, na hatujui huyo mke mwenzako kama ana watoto wangapi au vipi, lakini maadamu kuna watoto, wewe pamoja na mke mwenzako mtarithi thumuni ya mali aliyoiacha. Sawa ni mali hiyo ipo ulipo wewe na hata iliyoko huko aliko mwingine, mali hizi zote zinazingatiwa kwamba ni mali za marehemu alizoziacha, ni mali za marehemu alizoziacha, na zinapaswa kwamba zijulikane ili mrithi kwa mujibu wa taratibu na maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nyinyi mtapata thumuni yenu, wewe pamoja na mke mwenzako, na hawa watoto wenu, ikiwa kwamba naye ana watoto, wataangaliwa watoto wa kike na watoto wa kiume. Watoto wa kiume watapata mara mbili ya kile ambacho alichokuwa, mara mbili ya kile ambacho anachokipata mtoto wa kike. Na iwapo kwamba hakuna huyo mume wenu, mume wako hakuacha baba au mama au bibi au babu, basi tunasema kwamba hawa watu wawili, yani wewe pamoja na mke mwenzako na watoto zenu, ndio ambao mtastahiki kurithi hiyo mali. Nyinyi mtapata thumni na mafungu saba yaliyobaki, yani mali yenu itagawanywa mafungu manane. Fungu moja utagawanya wewe pamoja na mke mwenzako mali zote zilizoko kwako na zilizoko kwa mke mwenzako, na iliyobaki hii iliyobaki itagawanywa mafungu saba yaliyobaki yatagawanywa kwa watoto wenu, kwa kuzingatia kwamba mtoto wa kiume atapata mara mbili ya kile anachopata mtoto wa kike. Idi kutoka Kagera anaulizia kwamba mtu ambaye, nini hukumu ya mtu ambaye ameoa ameacha, lakini baada ya kuacha Akabaki na mke wake, mke wake akabaki katika chumba chake, na ikatokezea kwamba kumuingilia pasi na kukusudia kurejea. Nini hukumu yake? Tunasema kwamba kwanza, jambo la kwanza, huyu bwana alionekana kwamba tulikuwa tumpongeze kwamba ameacha na akafuata utaratibu wa Kiislamu. Utaratibu wa Kiislamu, mwanamke anapoachwa anapaswa abaki katika nyumba aliyokuwa akiishi kabla ya kupewa talaka. Anapaswa kwamba abaki katika nyumba hiyo mpaka pale eda yake itakapomalizika. Sasa inaonekana kwamba huyu mwanamke alifanya hilo pamoja na huyu mume wake, lakini sasa baada ya hapo akafanya tena kosa lingine kubwa sana, nalo ni kosa hili linazingatiwa kwamba ni aina ya uzinifu, nao ni uzinifu, inazingatiwa kwamba ni uzinifu maadamu amekutana naye pasi na kukusudia kumrejea, pasi na kumrejea akakutana naye kimwili, huu unazingatiwa ni uzinifu, ingawa tu kiutaratibu wa kisheria kwamba hatumsimamishii hadi ya uzinifu kwa sababu ndani yake kuna shubha ya hii ndoa iliyokuwa kabla yake, lakini huu aliofanya ni uzinifu na atapata madhambi ya uzinifu ambayo ni madhambi makubwa sana katika sheria ya Kiislamu. Hasani kutoka Kilosa anaulizia kuhusiana na kujengea kaburi, je, ni halali? Tunajibu kwa kusema kwamba ni haramu kujengea makaburi, ni haramu kujengea makaburi, ni haramu kujengea makaburi. Makaburi hayapasi kujengewa, hayapasi kunyanyuliwa, hayapasi kujengewa na hayapasi kunyanyuliwa. Baadhi wanachuoni wanaruhusu kujengea mtu iwapo kwamba atakuwa kaburi hilo liko ndani ya shamba yake, halipo katika wakfu, lipo kwenye ardhi yake. Wanaruhusu baadhi ya wanachuoni hilo pamoja na ukaraha wake, lakini tunasema kwamba maadamu Mtume sallallahu alaihi wasallam alielekeza kwamba lisiache kaburi lolote lile lililonyanyuka ila libomolewe, hata hilo ambalo kwamba anazungumza ikiwa ndani ya shamba lake mtu, basi inapaswa kwamba kuepukwa na watu wasiyajengee makaburi. Makaburi yasijengewe, si kusudio la makaburi kujengewa. Makaburi ni eneo ambalo natakiwa tu libakie na kunyanyuliwa, kusizidi zaidi ya shibiri moja, nyanda moja hii isizidi hapo kunyanyuliwa kaburi. Na leo hii kwa bahati mbaya tumekuwa tukifuata wasiokuwa Waislamu. Leo hii unaweza ukaingia sasa katika makaburi ambayo ni Waislamu, ukakuta kaburi limewekwa tiles, tarazo na vitu vya namna kama hii, jambo ambalo ni mukhalafa wa kukhalifu maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na mafundisho ya Uislamu, jambo ambalo tunapaswa kwamba Waislamu tuliepuke na tukatu tusiwaigize watu wasiokuwa na mwongozo. Sisi tuna mwongozo, tusiwe sawasawa na wale ambao kwamba hawana mwongozo katika maisha yao ya kila siku. Ndugu yetu Ibrahim kutoka Zanzibar anaulizia kuhusiana na hitima na 40 kwamba je, inafaa? Tunajibu kwa kusema kwamba hitima, tunapozungumzia hitima maana yake nakusudiwa kwamba kusoma Qur'ani, na inaitwa hitima kwa sababu kusudio ni kwamba isome mwanzo wake hadi mwisho wake. Suala la hitima kwa maana kusoma Qur'ani ili thawabu zimfikie maiti, swala hili ni swala ambalo wanachuoni wamevutana sana. Wako wanaochuoni wanaona kwamba kusoma Qur'ani ili thawabu zimfikie marehemu maiti ni jambo ambalo thawabu hizo zinamfikia, na wako wanachuoni ambao wanaona thawabu hizo hazimfikii. Sasa iwapo kwamba utakutana na watu ambao kwamba wamechukua kauli ya wanachuoni na kauli ya wanachuoni mu'tamad, wanachuoni wanaozingatiwa, wa kwamba wanaona kwamba thawabu zinamfikia, basi huyu anayeona anaofanya hii anaona hivyo, basi hilo anaweza akalifanya akasoma Qur'ani akikusudia kwamba thawabu zimfikie maiti. Na wako ambao wanaona kwamba hizo thawabu za namna hiyo hazimfikii maiti, basi hilo naye anafanya analiacha, si katika mambo ambayo yanamsaidia maiti. Ama sasa hivi utaratibu uliofanywa wa kuona kwamba hitima inasoma siku 3, hitima inasoma 40, hitima, huu ni utaratibu mpya ambao umezuka, ni utaratibu ambao unapaswa kuepukwa, ni utaratibu ambao unapaswa kuepukwa. Usifanye utaratibu wa namna hii. Yeyote ule ambaye anaamini kwamba kusoma Qur'ani kunamfikia maiti, sababu zake zinamfikia maiti, basi asome kwa wakati wowote ule, lakini kusijaliwe kwamba ni siku, kuna siku maalumu, siku za hafla, siku za watu kuchinja na Kupika siku za watu. Usifanye utaratibu wa namna hii, kwa sababu kufanya utaratibu wa namna hii ni kuandalia utaratibu ambao Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa hujui na masahaba ridwanullahi alayhim. Na hasa hii utaratibu kusema sasa 3, kusema 7, sio 40 na vitu ambavyo kwamba havina asili katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallama wala katika kauli za aima ulama au wanawachuoni ambao ni wenye kutegemewa katika Uislamu. Ndugu yetu vile vile ameuliziwa kwamba mtoto, je, mtoto kupewa jina baada ya siku 7 ni jambo ambalo linakubalika kisheria? Najibu kwa kusema naam, mtoto anaweza kupewa jina siku ya 7, na ni katika maelekezo kwamba siku hiyo ambayo siku ya 7 ni siku ambayo imependezeshwa kwamba mtoto siku hiyo anyolewe, mtoto siku hiyo afanywe hakika, mtoto afanywe, na siku hiyo anapewa jina iwapo kwamba atakuwa hakupewa jina. Kwa hiyo hakuna ubaya kufanya hivyo, bali ni katika utaratibu unaopendezesha kwamba ikifika siku ya 7 basi mtoto awe ameshapewa jina. Mansuri kutoka Kongo yanaulizia kuhusiana na kundi la Jamaatu Tabligh ambao kwamba wanatoka Jaula, kwamba je, hawa nao ni katika Ahlus Sunna au ni katika makundi potofu? Tunasema kwa kusema, tunajibu kwa kusema kwamba kwa namna ambavyo ilivyo kundi la Tabligh na tunavyoelewa ni katika makundi ya Ahlus Sunna, makundi ya Ahlus Sunna ni makundi ambayo yanafuata kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na mafundisho yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama kuna baadhi ya mapungufu katika maeneo, basi ni mapungufu ambayo yapo katika makundi mbalimbali ya Ahlus Sunna wal Jamaa, na hilo haliwafanyi kwamba watoke kwamba ni katika makundi ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Hussein kutoka Arusha anaulizia kwamba iwapo kwamba mwanamume amesilimu lakini kwa ajili ya kuoa mke, je, anaruhusiwa kuoa ikiwa kusudio lake ni kusudio lake kusilimu kwake ni kwa ajili ya ndoa? Basi ukilielewa hilo, hapasi kukubaliwa huyu kuoa, hapasi kukubaliwa kuoa, kwa sababu anayetakiwa kukubaliwa kuoa ni yule ambaye ameukubali Uislamu kwa imani yake, kwa akatamka shahada mbili, akakiri kwa moyo wake na akabainisha kwa ulimi wake kwamba hakuna mola anayestahili kuabudiwa isipokuwa Allah, na kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mtu ambaye haamini hayo, hana itikadi hiyo, amekusudia tu kuoa, huyu hapasi kuozeshwa. Na tuchukue tahadhari katika namna kama hii, watu ambao anaoa anasilimu huku akataka kuoa, tuchukulie tahadhari ili asije mwanamke akaolewa na mtu ambaye itikadi yake si itikadi ya Kiislamu, lakini alikuwa tu na malengo mengine ambayo aliyo yakusudiwa. Nafahamisha kwamba muda umemalizika, na tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba vile vile maswali yaliyotufikia tumekamilisha kuyajibu. Insha Allah Subhanahu wa Ta'ala tukutane tena siku ya Jumamosi wakati kama huu wa saa 3 hadi pale saa 4 katika kipindi chetu cha Uliza Ujibiwe. Lakini endelea kutufuatilia kupitia Africa TV, kuna vipindi vingine vingi tu vizuri na bora kabisa ambavyo vitakufaidisha. Insha Allah Subhanahu wa Ta'ala, mpaka mara nyingine ni kuageni kwa kusema subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Sana ujibiwe wasiwasi wako.